Karibu mwaka 2023, tumekutana hapa hapa ndani ya Carrymastory TV. Najua utakuwa umetumisi sana kwa sababu matukio ni mengi. Unajua watu wanapenda umbea, wanapenda kupata sehemu ya kuwa wanasema umbea. Unajua jamani, sasa hivi wambea tuna enjoy huko Insta, mambo ni hivi, mambo ni moto.
Mambo ni fire.
Nakusihi kuwa na sisi mwanzo mpaka mwisho. Kipindi chetu unachokitazama hivi sasa kinaitwa Sema Nae. Tunasema na kila mmoja ambaye ana trend kwenye mitandao ya kijamii, ambaye ana trend sehemu mbalimbali hapa hapa Tanzania, na ikiwezekana tutavuka hadi boda mpaka Kenya, Marekani, tunafika popote. Si ndo wambea wa Tanzania. Siko peke yangu kama kawaida, uko na mimi Carrymastory pamoja na ndugu yangu Jessy J, mtoto wa taifa.
Yeah.
Umenoga. Mbona unacheka? Au nakuona kimwaka mpya, mwaka mpya.
Mwaka mpya, mwaka mpya tumekuja na vijongolo jongolo huku juu.
Nakuona saluni umewaka vizuri. Sasa hapo mimi nakaidia kamoja.
Asante sana.
Wachambaji tunatakiwa tuwe tuna uniform zetu za kuchamba. Dera tunavaa dera siku moja.
Yes, nimeona iko kitu katika mitandao ya kijamii watu wengi wanasema code dress zenu sio nzuri jamani.
Jamani.
Sisi hatuko serious.
Sisi hapa jamani tunakutanaga hapa Jumikita, jumuiya ya wanahabari wa mitandaoni.
Yeah.
Kwa hiyo tukikutana hapa, tunapokutana hivyo hivyo, kama ulikuwa umevaa kibibi, kibabu, hiyo it's up to you, it's up to you.
Yes. Na ndo utamu wake. Ndo
Sisi tunachotaka ni kwamba turekodi Sema Nae. Sio kitu cha kujiandaa useme unajiandaa ndo kama Wema Sepetu sijui Irene Uwoya anaenda kwenye movie.
unaenda makeup.
Hapana.
Sisi huwa muda hatuna.
Sisi ni wambea, tunaishi maisha yetu halisi na hatuna mbambamba.
Yes. Hivi tulivyo ndo tunavyoishi. Yaani ukituona njiani ndo hivi hivi.
Hatudanganyi.
Ukikuta rangi yangu hii ndo hii, ukikuta rangi ya Kari ndo hii.
Ndio hivi.
Hatuna rangi zingine zaidi ya hapa.
Sasa nakusi endelea kutazama. Leo tuna story luku. Jamani huko Insta mambo yamechafuka, mambo ni mengi. Dakika 30 tu za kukuhakikisha na kuburudisha na kufurahisha.
Hatari.
Usitoke.
Katika kitu ambacho sasa hivi tuanze kwanza na kitu ambacho kina trend sasa hivi Kari, kwa sababu kama unavyoona achana na mambo mengine yametokea, lakini kuna hiki kitu ambacho sasa hivi kila Mtanzania anakijua, yani kama ule COVID-19 ilivyoingia, yani kama hujui wewe basi wewe ulikuwa kiziwi.
Ndio. Utakuwa sijui wapi. Dunia nzima.
Hata kiziwi mwenyewe nadhani pia alikuwa anafahamu.
Kachukua tahadhari.
Lakini yes, lakini pia kwa msemaji aliyokuwa msemaji wa Yanga, kwa sababu sasa hivi sio msemaji, ni Haji Sunday Manara, kwa kitu chake ambacho kimetokea yeye pamoja na familia yake, sio kitu mtafaruku ambao umetokea yeye pamoja na familia yake.
Amefungiwa.
Basi bwana, katika mambo yetu ya kikazi, mimi na ndugu yangu hapa tukasema unajua hatujaenda, inakuwaje sisi wasoma comment maoni yetu hayajafika?
Ile aliwezi kutupita. Ile aliwezi kutupita. Aha.
Tukaona hivi hivi tulivyo, tuingie ndani studio, tuweke kamera, tumtafute producer, tuanze kurekodi. Wewe kama Carrymastory, unadhani hiki ambacho kinamkuta Haji Sunday Manara anastahili?
Sahihi. Unajua mimi nimefuatilia ile sakata mwanzo. Katika mtu ambaye amefuatilia kwa ukaribu, naweza nikawa pia mimi ni mmoja wao. Kwa sababu unajua unapokuwa maarufu, unapofanya show ya wanawake zako, kitakachotokea chochote kibaya na chenyewe kitabasti, kitakuwa kikubwa.
Kwani kuonyesha kwamba unawapenda wake zako, unampenda wake zako au unapenda mpenzi wako katika mitandao ya kijamii ni vibaya?
Sasa inapotokea mmeachana, umfurahie kwamba na sisi tuna enjoy kwamba mmeachana, kwa sababu mnapokuwa mnapendana sisi mnatutambie.
Kwa hiyo wasipaniki.
Usipanic kwa sababu wapo watu wangapi wanaishi kwenye maisha, kwenye mitandao ya kijamii ni maarufu, lakini hawawezi kushow off wanawake zao. GSM boss wake, moja mfano. Ushamuona na show off, nimeoa sijui ndoa ya pili ya tatu.
Lakini aje kutokana na kazi yake sina mruhusu afanye hivyo kutokana na jinsi alivyo, au ni
Hapana. Sisi Haji tunamtaka Haji Manara kwenye mpira, tunamtaka Haji Manara awe anaongelea mpira, soka la Tanzania, lakini hatumtaki Haji Manara ana mwanamke huyu kaoa ndoa ya kwanza, ya pili, ya tatu, ya nne, ya tano.
ya pili, ya tatu, ya nne, ya tano.
Baba gani wewe unaoa ndoa tano?
2023 naamini Haji atakuja na ndoa nyingine, ingawa ametuambia tumuite mbwa, na ninahakikisha kabisa tutamuita.
Akiwa mimi tutakutana hapa hapa Sema Nae. Ni kwamba Haji Manara huu mwaka asipooa, nimekaa pale, hawezi kutoboa bila kuoa tena.
Hawezi.
Tunaona kabisa sasa hivi unamwona.
Haji anapenda mapenzi. Yaani tuweke tusiwe. Haji anapenda mapenzi.
Umesoma ule ujumbe nini?
Ya.
Nimesikiza.
Nimezani ninahisi Haji anapenda mapenzi. Yaani Haji anapenda kupetiwa.
Sio vibaya, sio vibaya kwa binadamu kupenda kupendwa, kuwa massage, kufanya nini.
Sio vibaya.
Yaani unajua unapokuwa kwenye alikuwa hataki kumchezea. Unajua unapokuwa kutaka kuwa huru na mtu, muoe kabisa, mpe heshima kwao na nini, aonekane kweli ana mume. Lakini inapofika hatua sasa unampiga mwanamke mke wako, inapofika hatua sasa yani vitu haviendi sawa.
Yes.
Kumbuka unapomtreat mwanamke wako kabla mjaingia kwenye ndoa, unapoingia kwenye ndoa treatment ikibadilika kidogo tu kuna miana.
Yes, ni kweli.
Tunasikia Rushaynah tumeambiwa kwamba alikuwa ananuna, akinuna basi Haji Manara anakuwa mpole, anambembeleza.
Yes.
Anamnunulia vizawadi, anampeleka Dubai hapa na pale,
Ana mpeti peti. Eti wengine wakasema kule Dubai eti alinuna kwa sababu eti ya kununuliwa nguo.
nguo, sijui anataka afanywe shopping.
Anafanyiwe shopping.
Lakini mbali na hayo, tunasikia kwamba bi mdogo alikuwa anatembea na bouncer jua kali. Kaka kalalamika.
Kaka kalalamika, sio sisi.
Hiyo ni kabla ya hiyo Dubai sasa. Yaani Haji Manara alishakutana na misukosuko, akaamua kuyavumilia kama mwanaume.
Kwani wanawake tunataka nini tukiingia kwenye mahusiano? Kwa sababu Haji ana kila kitu, si ndio wapenzi watazamaji?
Ana pesa, ana umaarufu, ana magari, ana nyumba, yaani uishi kwa tabu.
Ana pesa, ana gari, ana caring, hatuwezi kusema hivyo. Yes.
Ilikuwa kazi yake ni kuangalia TV na kujaza choo, anasema.
Na kubadilisha channel.
Sasa nataka nikwambie kwa Rushaynah, mimi nikimwongelea Rushaynah ni mwanamke ambaye Haji Manara alimpenda sana kwa sababu ndo pisi kali kati ya pisi kali zake zote alizowahi kuwa nazo.
Yes. Okay.
Kwa hiyo alimpenda kwa moyo wake wote na kutumaini kama watakuja kuachana. Yaani hakuwa na matumaini hayo.
Mimi nadhani pia yule dada simuongelei kwa ubaya kwa sababu ni mwanamke mwenzangu, lakini sidhani kama alikuwa tayari kuwa na Haji.
Mimi najua alikuwa na Haji kwa sababu ya umaarufu.
Sina yes. Yaani nadhani yule alisema okay, acha litokee, and then hapo baadaye ana mitikasi yake. Yule dada naweza nikasema kwamba alikuwa na maisha yake before Haji, na kwa sababu ya Haji alikuja, yule alikuja tu paka kama geresha, mwisho wa siku aendelee na mambo yake.
Sema ni bora uachiwe hapa Tanzania kuliko uende ukaachiwe Dubai.
Sasa sisi ambao tunaenda hatuna hata nauli, tunategemea hela za bibi zetu ndo zitulishe.
Ndo urudi. Angerudi angekuwa na jeuri hiyo.
Mimi nahisi nitaenda kwenye ubalozi wa Tanzania.
Jamani, wanawake tukiwa na hela na sisi tunakuwa tunasumbua.
Yes, tunasumbua.
Nataka nikwambie kwamba kwa Rushaynah, kwa upande wangu, unajua ameongelewa mengi, umesikia utakufa au urudi kwenu Shinyanga.
Yeah. Au kwenu Shinyanga. Au niitishe press.
Express nikuongelee mabaya. Nakwambia utakufa au urudi kwenu Shinyanga.
Nikongele.
Alitukana matusi makubwa.
Basi yes, naona ile video, yes, yeah.
Pale yani kwenye matusi ndio ndipo Haji Manara ni hivyo, anatukana matusi.
I always
Kwa hiyo nimeona kabisa pale kwenye matusi Haji Manara kwamba anaumia kwa sana na yule mwanamke. Kwa sababu
kaumia na pia kinamtesa, ndio maana haachi kuposti Insta, haachi kufanya vyote hivyo.
kuongelea unajua kama angekuwa ni mwanaume kweli ameachana na mke wake, huwezi kumuona anaongea.
Inamuuma. Au ilimuuma kwa sababu alizimia, afu dada akasepa.
Sema unaachwa kwa umezima.
Jamani, kuna hivi Haji inakuwaje unazimia?
Jamani, yani Haji Manara huu mwaka umeingia vibaya.
Mbona unaweza kututisha sisi ambao hatuna hela?
Mimi kwa kuzimia kwa Haji Manara sioni kwamba ni cha ajabu kwa sababu yeye tayari ana matatizo, pressure. Unajua kuhandle wanawake wa zaidi ya wawili ya mmoja ni tatizo kubwa.
Wawili, zaidi ya mmoja ya
Yaani unajipa pressure afu bado Haji Manara kidogo ni mtu wa kupiga piga vyombo, kupanic.
kupaniki. Yeah.
Yaani Haji Manara huwezi ukamwambia hata ukamtukana tu kidogo tu yeye akakutukana, yeye anaweza akalia afu wewe usilie. Kwa hiyo ndo Haji Manara ni mtu wa design
Tuongelee upande wa bibi mkubwa. Alitumwa bonge moja la mkeka la kupongezwa. Wewe kama unadhani ni mwanamke wa Haji Manara, ungekuwa katika nafasi ya mke mkubwa, unadhani ungekuwaje katika hali yako sasa?
kubwa. Ningekuwaje? Kwanza ningekuwa nimejifungia chumbani nikacheka. Kwa sababu moja, unajua yule mwanamke ameonyesha kwamba sasa hivi ndo anamuonyesha kwamba anampenda Haji Manara. Before hayo hakuwahi kupost labda akupa na yeye ujumbe. Haji Manara katoa ujumbe na yeye katoa ujumbe bi mkubwa.
Si tunataka kwenye mahusiano tunataka tusapotiane.
Sasa kwa nini wakati wako kwenye ndoa ya wake wawili, kwa nini hakuwa na hivyo vitu?
Ndio maana Haji amesema kwamba yule dada sio ni mtu wa show off. Sawa eh? Kwa hiyo kile kitu alichokuwa anakifanya kwamba kumpa mume wake backup, sasa utaongeaje peke yako bila kujibiwa?
Sawa. Sawa, mimi sikatai yote hayo, ila wanaume hasa wanaume ambao wako kwenye dhehebu letu la Kiislamu, kuoa ndoa zao ni rahisi sana. Kwa hiyo kama kweli mimi nilikuwa na Haji anampenda huyu bi mkubwa Rubaina, na yeye anapenda majina mara Rushaynah mara Rubai.
Ruby. Ndio maana anamkuta mara unatupa shida.
Kwa hiyo huyu Rubaina, Rubina,
Ruby, Tuite Ruby.
tuite Ruby. Huyu Ruby ni kwamba alikubali kweli kwa moyo Haji Manara aoe mke wa pili. Mbona kama alivyoachana kama ndo amefurahi kabisa yani.
Hata hivi unadhani hata kama wewe leo bwanako akiachana na mchepuko wako utafurahi?
Kwani yule ni mchepuko jamaa si kwa mtu?
Mfano nimesema
Kwanza mpaka anakuwa na mchepuko inakuwaje?
yule sasa pale alikuwa anacheka Kichina. Yaani zile show off zinaenda pale, yule mke mkubwa alikuwa anacheka Kichina tu, lakini moyoni mwake na Mungu wake na familia yake na mashosti zake na timu yake ilikuwa haipendi.
Anafurahia. Haipendi.
Kwa hiyo kitu chochote ambacho Haji amekifanya, kwanza yule dada amejiona sasa hivi kwanza thamani yake imepanda, kwamba wewe Haji utazunguka kote, mimi ndo nilikuwa nakupenda na hautopata mwingine, yes, na hautopata mwingine kukupenda kama mimi.
Na nakupenda kweli. Lakini mimi kama Haji Manara kweli, mimi unajua kama yani mimi ndo mke mkubwa, uniolee mwanamke mwingine afu nipike barua kama ile unanipenda. Basi nakuona kama unaniigizia.
Mimi nasikia raha.
Mimi hamna raha kwa sababu kama unanipenda usiniolee mwanamke mwingine.
Mimi nasikia raha. Dini yao sisi hapo hatuwezi kuingilia katika dini yao. Dini yao inaruhusu kuolewa. Ukishaingia dini ya Kiislamu kuolewa mke zaidi ya mmoja na yes, inaruhusu.
Ni kweli dini ya Kiislamu inaruhusu na ni ruksa kwa nchi pia, kwa sababu dini inaruhusu, lakini yanayoendelea humu ndani, ndugu zangu, yani hizi ndoa zingepigwa marufuku.
Yeah.
Ningekuwa nina uwezo, ningekuwa hata kwenye sijui ustawi wa jamii, waziri wa nini, jinsia, mimi ningepiga marufuku.
Mimi nadhani iko hivi, ukitaka kuoa mke zaidi ya mmoja, nadhani kuna wakati inatakiwa kwamba mwanamke atoe idhini. Si ndio inavyotakiwa mwanamke atoe idhini?
Ndio hivyo, anatoa idhini lakini hapendi yeye.
Kama mimi mume wangu, yes. No, kama mimi mume wangu naona kabisa kipato changu mimi na wewe hapa hakitoshi kuongeza mwanamke mwingine, basi lazima naye mwanaume useme okay fine.
Unakataa. Hiyo ndio inachotakiwa. Ni kweli mwanaume akiwa kipato chake kimtosheleze familia yake, haruhusiwi kuongeza mke mwingine. Ila kama kinamtosheleza
Hata kama na matatizo ya akili, siwezi kuambia mke wangu mume wangu so hela tu. Kwa sababu tukisema hela
ila kama hela ana kipato cha mtosheleza, Haji Manara ana kipato ambacho kinamtosheleza kuongeza watu.
ndio maana nikasema saa zingine hata nini? Mume wangu na pressure, mume wangu na manini, mke wa pili tutulie papa.
Una nini? Basi usiongeze, utakufa. Kwa sababu mimi katika conclude hii kitu, kosa mimi naliegemeza kwa Haji Manara.
Haji.
Kwa sababu gani? Sio mwanamke wa kwanza kuachana naye.
Na yes, na sisi Haji hatumshangai.
Japo ameachana naye huko matashtiti, kwa sababu yule dada anaonekana mtoto wa mjini, anajua Uswahili, anajua kweli kucheza na vitu. Yaani anaweza kaposti kitu kidogo tu mji ukachafuka.
Yule dada kajua kutumia nafasi.
Na yeye ana kanyota, sio Haji Manara aseme tu anampa.
Yes.
Yule dada pia ana kanyota kakuonekana, kwa sababu naye ni mzuri na watu wengi wanamsifia na nini. Sasa kwa Haji Manara kosa lake kubwa kwanza ni kukurupuka kuoa. Yaani anaoa oa bila mpangilio. Kwa sababu umekutana na
Haji akiwa na kiu anakunywa maji. Avumilii.
akikuona hata wewe amekuvutia. Yaani anakwambia tu anakuoa.
Ndio maana nimekwambiaje, Haji akiwa na kiu yeye anakunywa maji. Au sio au Haji akiona maji anakunywa hata asipokuwa na kiu.
Anakunywa maji kukata kiu yake.
Kwa sababu anapenda.
Sasa ndio hivyo. Kwa hiyo Haji Manara mimi nampa lawama hizo za kuoa bila kuwa na mpangilio. Yaani kuoa sio sifa.
Hata mamake naye pia alimwambia kipindi ile harusi kwamba hii sasa iwe ndoa ya mwisho, kwa sababu Haji kwa mwaka anaoa ndoa tatu.
Alimuomba iwe ndo mke wa mwisho. Sasa sio kuoa tu tatizo. Umeoa mke wa nyuma hapo kuna wanawake wengi amewaoa. Mpaka sasa hivi ana mke mmoja tu katika wanawake watano ambao amewaoa.
Pia naye ana matatizo yake.
Hebu fikiria.
Tusimu
Haya ni matatizo kwa sababu wanawake hawawezi wakawa wanakuacha wewe tu.
wanakuacha wewe tu, au wewe ndo unawaacha, una nini wewe bwana? Au ndo Mungu akupi vyote?
Kwa hiyo mimi nilikuwa namuomba Haji Manara, kaka Haji Manara, inapotokea swala kama hili, kama yeye angekuwa anakaa kimya basi asingekuwa majambo makubwa, lakini kutokana na yeye anavyoyapokea, anavyoyafanikia, ndio yanazidi kuwa mambo makubwa sana, kwa sababu voice note zile zimetembea ndio zimesababisha hii issue imekuwa big hivi. Hata ukiangalia kwa yule nani wa Simba, CEO wa Babra, alipanic, alikuwa yeye alipanic akaanza kutuma voice note.
Babra aliyekuwa yeah.
Kwa hiyo ukaona kabisa huyu
Haji kuandika hajui. Yaani akiwa na hasira in short kwamba yani anaamini voice notes ni kwake.
anaandika voice note. Sasa zile voice note unaponitumia mimi kama umenikosea, mimi lazima nizisambaze. Jamani, msikilize, ananipa vitisho. Mtu anakuambia utakufa au urudi kwenye Shinyanga. Unaichukuliaje wewe?
Alafu nataka mimi kesho niitishe press nikae.
Haya, mpenzi mtazamaji, mwanaume unaitisha press eti kwa sababu mzungumzie mke wako.
Jamani mambo mengi sana kwa sababu ya mapenzi.
Huo ni udhaifu mkubwa sana ambao ameonyesha.
Mimi nadhani huu sasa upande wa waandishi wa habari inabidi sasa tuwe tunajua vitu gani vya kuvifanya na vitu gani sio vya kuvifanya. Kama mtu tu akiwa na stress zake za mapenzi anatamani kuwaita waandishi wa habari ili aongee, ifike stage sasa waandishi wa habari ifanye iheshimiwe.
Tuwe tunaenda
Sio kwa sababu hiyo.
kweli kabisa.
Hata sisi wenyewe waandishi wa habari tunapenda tukae tujirekodi, tuanze kueleza situation yetu ya mahusiano yetu. Usizani kwamba yeye kwamba ana stress zake, kwamba kwa wale waandishi wanaomshoot pale hawana stress, lakini hatujai kuchukua vyombo vyetu vya habari tukafanya hivyo.
Haya, mpenzi mtazamaji atatuambia hapo yeye amelipokeaje ile sakata na kwanza amelifuatilia mwanzo mpaka mwisho, amelionaje?
Yes. Unadhani nani mwenye makosa, Rushaynah au Haji?
Wewe uko upande wa nani? Wa Haji, wa Rushaynah?
Story namba 2 leo, tuko hapa hapa nchini Tanzania. Tutamwongelea Fedha pamoja, ni Fedha au ni Feza?
Ni Feza, anaitwa Feza Kessy, mwanadada ambaye ameshiriki Big Brother Africa mwaka 2015.
Feza. So fedha ya, so ya hela.
Ni mmoja ambao ya wadada ambao nilikuwa nawafuatilia way back kipindi hicho hata Insta haijawa ya moto hivyo.
Feza alikuja na kiki yake mwanzoni mwa mwaka huu. Kiukweli hakuna Mtanzania yoyote ambaye alikuja kutegemea kama ile inaweza ikawa ni nyimbo. Katika kitu ambacho mwaka 2023 Konde Gang pamoja na Feza nadhani ndo kiki ya kwanza ambayo kila mmoja ilikuwa, yani ile ilikuwa ni kiki juu ya kiki. Lakini walituaminisha wrong kwamba hapana, hii ni nyimbo. Watanzania tumekuwa tuna tabia ya kutabiri sana kwamba bwana hao hapa mna mapenzi, hii kiki. Lakini kwa jinsi ilivyokuja Feza pamoja na Konde, mimi binafsi nikasema huyu jamani Makonde anapenda sana wazee.
Kwani umekimbia kwenye wazazi? Jesse anachekesha.
Kwa sababu niliwaza tu kwa sauti.
Unajua mimi nilipoona Wewe kwa upande wako ulivyoona ukaona kama ni kiki au sio kiki, lakini mimi kwa cha kwanza nilichokiona, unajua kwanza mimi nasoma sana saikolojia ya msanii. Ukimwona msanii ameenda direct kwenye page yake kupost kitu ambacho labda yuko na mwanamke au na nini, ujue kabisa hiyo ni kiki ya video inayokuja nyuma. Yaani kama wana mahusiano utaona wanaficha ficha, yani sisi wa Mbeya ndo tunaanza kupekenywa pekenywa tujua video na nini.
Uwisi.
Wao hawaendagi direct waeleza kwamba wanapendana. Lakini ukiona ameenda direct nakupa hiyo, ujue kabisa hii kuna kitu kinakuja nyuma. Sasa kwa Feza na pamoja na Harmonize, kwanza bwana, best video mwaka 2023 ya kutufungulia mwaka ni video ya Twende Wote Tuzikwe Wote, video ya wote ya Harmonize ambayo amefanya Feza Kessy kama video queen.
Yeah. Yes. Ya wote Harmonize. Mimi nimeipenda ile video na nimeiona kiukweli 2023.
Yaani kama wao walivyokuja tu na ile video ilivyoonekana kama wao wapenzi kweli. Yaani nimeona kabisa kama Harmonize kampata Kajala, kampata mrisi wa Kajala, yani hana hata haja ya kusumbuka.
Kiukweli mimi nimeipenda. Kama uzungu fulani, unyama fulani.
Kama ni range ile ya mwachie Kajala wani aendelee na Feza.
Feza mpe Kajala tu.
Sasa kwa Feza nimeangalia ile video nikasema jamani, mbona Feza kabadilika sana
Kakua, watu wanakula wanashiba.
jamani, ule ushibe ndo ongezeka hips, ule ushibe ndo ongezeke,
Watu wanakua. Watu wanakula, dada wanakula, dada watu wanashiba.
uongezeke shepu.
Dada kula, sio kwa mvivu kula. Dada hakikisha unakula.
Jamani, watu wanakula nini?
Hapo sasa.
Tuanze kula nini na sisi tule tupate shepu.
Labda tu inabidi tuwatafute,
Mimi bwana Feza apige huu agaragaza, Feza kaenda Uturuki.
sio Uturuki, tutujue alikoenda, ila shop sio yake.
Kwa sababu hapo katikati Feza alipotea toka 2018 au 19 hivi alipotea Feza, alienda wapi?
Sasa si kila mtu ana mambo yake mjini, sema tu kwamba alikoenda, alipoenda kujivundika. Yaani Feza kama alikuwa embe hivi limeanguliwa afu limeenda kujivundika.
Yaani unajua mimi Feza kwa surprise wengi. Feza kwa surprise wengi kwa nini? Kwanza Feza watu walikuwa wanajua anajihusisha na mapenzi ya jinsia moja. Kuna mtu kama alikuwa naye yeye, watu wanasema jamani, huyu mbona kama anamposti posti sana na nini na nini, basi watu wakajua anajihusisha na mapenzi ya jinsia moja.
Jinsia moja.
Sasa alivyokuja kwenye video ya Harmonize kitofauti, basi watu wakawa surprise. What? Huyu ni Feza, anamshepu huyu, amependeza, ampiga makeup.
Kichwa che mtu anakwambia sura ya kwake lakini mwili sio wa kwake.
Nikasema jamani, mbona Feza kabadilika kwa asilimia kubwa sana. Kumbe yanawezekana bwana. Ukiona moments za kule kwenye video unaweza kusema mpaka mdomo ameng'atana. Wewe umeona pale anamng'ata mdomo kabisa, mapenzi ya kweli.
Alafu kaka anasema mie sijala. Kaka anasema mie sijala.
We hapo Harmonize atuonaga si watoto.
Alafu Harmonize wewe.
Harmonize wewe.
Nyimbo nzuri lakini usitufanyie hivyo.
Hata kama we
Wewe ujala wewe hata kidogo, hata kidogo, hata kidogo tu.
hawezi. Mimi nawajua wasanii iwe wanaigiza, iwe wanafanya video shoot, iwe wanafanya chochote, wakimaliza pale wanaendaga kutafutana baadaye. Hao ndio wasanii. Yaani hata kama walikuwa hawana mpango, lakini kutokana na zile moments za kwenye video, wewe mwenyewe ukiangalia unashawishika, mbona kama ningekuwa mimi na baby wangu.
Baby gani wewe?
Mbona ingekuwa ni mimi na baby wangu hapa jamani, kumbe ni watu wanaigiza.
Baby hakikisha tunafanya nyimbo. Bibi wangu mwenyewe kuimba anajua sasa.
Mna rekodi hata ya ndani tu ya kwenu kutazama wawili.
Hiyo kirekodi ndani inaitwa connection. Hilo ndo tatizo. Rekodi ambapo kila mtu anaona.
Jamani, yote 9 10 tumpongeze Harmonize, ametoa bonge la video, nyimbo ni nzuri.
Yeah, nyimbo nzuri.
Unajua Harmonize anaimba lakini kuna vitu vyake haviko sawa.
Pia video vixen wa ndani mule pia naye yuko vizuri.
Hebu yajaribu kufix mambo yake.
Mimi ananiboa na kautoto fulani.
Unajua Harmonize akiwa serious atafika mbali sana. Yaani ana nyimbo nzuri ambazo zinaenda kama angalia na nyimbo alifanya na Kajala. Nitaubeba. Msalaba wenyewe kashindwa, kashashindwa kuubeba. Sasa video inaonekana sana na nyimbo yenyewe ishakufa. Ameshindwa kuubeba hata mwaka hajamaliza. Lakini ni nyimbo ambayo ukisikiliza, kila mtu akisikiliza, iwe baba, mama, mtoto, unaona unapata ujumbe. Lakini huwezi ukakaa ukaanza kusema chita kichi, singie huko, maana wataanza kututukana. Maana
Mambo ya kuchezeshana vibawa tutaki.
chitaki. Jamani, tumpongeze Harmonize, amefanya kitu kizuri sana. Ila kabla hatujaondoka hapo kwa Harmonize, mimi naomba tujazie hili hapa la Anjella.
Yes.
Hivi unajua Anjella mpaka sasa hivi kesi yake iko polisi.
Anjella kesi yake polisi kuhusiana na ule rafiki yake.
Kuna yule rafiki yake mmoja alikuwa anaropoka kwenye vyombo vya habari kwamba Anjella katoa ujauzito mkubwa, na wakati Anjella anasema kwamba ujauzito wake wewe uliharibika.
Kwamba katoa ujauzito. Okay.
Kwa hiyo sasa unajua mtu shosti yake, kwa mfano mimi hapa nilikuwa na mimba afu ghafla sina mimba, mimi nasema ujauzito umeharibika, lakini wewe rafiki yangu wa karibu lazima nikupe ukweli. Sasa tuelewi yule rafiki yake wa karibu amesema ukweli au Anjella ndo anasema ukweli?
Sasa kama Anjella anasema amechafuliwa na kaenda polisi, Kuna vitu waga vinabaki kama ushahidi, kuna messages, kuna call. Labda kama ingekuwa vitu labda kwa sababu kipindi kile walikuwa hawana hilo wazo.
Hizo zinafutwa sasa hivi.
Inawezekana hata yule dada pia alikuwa hana katika simu. Na pia sasa hivi tujue kabisa Anjella hayupo katika hali nzuri hata ya mambo ya kiakili. Wanasema nini, una mawazo eh?
Kama una depression, unajua ukishatoka sehemu yako ambayo ulikuwa una mtu yoyote ishamtokea, ulikuwa sehemu ya kazi labda ukapata changamoto, ukafukuzwa kazi, ukafanya nini, yani
Yeah, haiko vizuri sana. Hata mahusiano ambayo alimkuta aje nayo.
unakuwa na stress, unakuwa yani hauko sawa kiakili.
Yeah.
Kwa hiyo frustration zile zinaweza zikawa zimemsababisha Anjella ujauzito wake kuharibika. Kwa hiyo hizi tetesi ambazo zinaendelea kwamba ametoa ujauzito, jamani, hamna mtu ambaye anabeba ujauzito mpaka unakuwa mkubwa.
Yeah. Tuache umbea.
Miezi mkubwa tu jamani, miezi 5 aenda ukautoe.
Miezi 5 aende kutoa jamani, sio kweli.
Miezi 5 ni mtoto huyo kabisa.
Vitu si tutasimama na Anjella. Wewe dada, kama unadhani kwamba unadhani Anjella alitoa hiyo mimba, wewe ulichukua kwenye nafasi gani?
Uonyeshe ushahidi. Yaani unajua kutoa mimba kisheria ni kosa la jinai.
Alafu huwezi ukasema barabarani kwamba fulani Anjella akatoa mimba. Yaani kama unavyouza ubuyu, yani ubuyu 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 ubuyu.
Unamchafulia kama kioo cha jamii, kama kioo cha jamii alimchafulia, alimharibia sana.
Hapana jamani, hapana.
Alafu ukitoka ukitaka kumwangalia matatizo yanafuatanaga. Unatoka situation level yako hamuelewani, unaambiwa tena una kesi huku kwamba umetoa ujauzito, amesema mtu fulani, ushahidi upo na video. Sasa yani unakuwa yani hauko sawa kiakili. Sijajua
Alafu pia mimi sijui Anjella alipatana wapi na yule dada, kwa sababu yule dada mimi sio level ya Anjella.
si ndo ushosti jamani.
Yes, sio level ya Anjella. Inaonekana Anjella ana akili kuliko yule dada. Inaonekana yule dada anasema kwamba alikuwa anamsaidia Anjella kila kitu, lakini sawa, pamoja ulikuwa Anjella anakusaidia, ulikuwa unamsaidia kila kitu. Lakini pia wewe tumekujua kwa sababu ya huyo huyo Anjella.
Angela.
Kwa hiyo mimi nadhani kuna wakati mwingine hata kama ni urafiki unamchukia mtu, ongea kidogo, usiongee sana kwa sababu kuna kesho. Leo namwona Anjella katoka Konde Gang, lakini huwezi jua milango yake itafungukaje.
Kweli.
Baadaye unaweza ukajikuta unamtafuta. Tusiweke miba katika njia ambayo siku zote tunaweza tukaipita. Hata kama unasema kwamba Anjella hana kitu, ulikuwa unamlisha, unafanya nini, tupunguze kuongea sana kwa sababu hii dunia inabadilika sana.
Tukaipita.
Anayekusaidia leo huwezi kufahamu ni nani.
Nani? Leo unapishana, leo unaweza ukapishana na mtu hujamsalimia, kesho yake akaja akakokota, wewe ndio uliodondoka hapo, yeye ndio akakokota.
Tuchague pia na marafiki.
Kwa hiyo kumchafulia mtu ambaye yuko kwenye situation ambayo ni mbaya sana.
Kwanza kulikuwa kuna vitu vya kuongea. Kwani lazima uongee kuhusu ujauzito wake? Yaani hapo ndo uliona, kwa sababu hiyo ndo uliona touch point yako kwamba
Ilikuwa hakina ulazima. Au amegombana, unajua nao ushoga ukigombanaga nao mnakuwa kama mapenzi, inakuwa kama vita.
huwezi kuongea kila kitu.
Kama mlikuwa mna mahusiano, kumbe tu ni urafiki kwa sababu mnaonekana ni vile mlivyoshibana.
Yule ni mnafiki yule dada.
Mimi sijapenda kabisa kwa sababu Anjella sasa hivi yuko kwenye situation ngumu.
Alafu mtu mwenyewe mbovu.
Mbona kama una hasira?
Mbovu dada mwenyewe bwana, iko kama mie tu sura yangu hapa, mbovu mbovu.
Mwaka unamchamba au umetumwa na Anjella na usichanganye?
Sijatumwa, ila dada mwenyewe pia ni mbovu vile vile, iko kama mimi hapa, lakini kazi kumuongelesha mwenzio.
Sawa.
Alafu sasa mimi hicho ni boa kwamba anamuongelea Anjella, anamuongelea pia Harmonize kwamba walikuwa hawapendani, wanang'ong'ana.
Kakosea.
Yaani Anjella alikuwa mkubali Harmonize, Harmonize alikuwa mkubali Anjella.
Na Harmonize hiyo kidogo hapo aliteleza, lakini nataka kusema katika watu ambao wana chemistry nzuri ilikuwa kwenye muziki, ukiona wakitoa nyimbo zinakuwa nzuri ni Anjella pamoja na Harmonize.
Dada. Yeah.
Lakini Anjella ameondoka Konde Gang rasmi na ameshakabidhiwa vitu vyake vyote na wamevunja mbele ya BASATA, wameachana salama salmini.
Yes.
Anjella sasa hivi hana lebo, inasemekana kwamba kuna mtu anamnyemea nyemea aweze kumsimamia. Sasa sijui kama itakuwa kweli au la. Kwa hiyo tusubiri na tuone Anjella ataendelea wapi, huku Baba Levo anasema kwamba Anjella anatamani kuona Diamond anamsaidia kwa sababu Harmonize alimwahidi mambo mengi ikiwemo kumtibu India kutokana na tatizo lake la mguu, lakini
Kila la heri kwake. Hakuna mtu ambaye atamani kufanya kazi ya WCB, lebo ya WCB. Kwa Tanzania ile ni lebo kubwa.
lakini hajamfanyia. Harmonize alimwahidi vitu vingi Anjella lakini hajamfanyia.
Mimi simlaumu Harmonize kwa nini hajamtibia Anjella, labda sijui wenyewe process zao zilikuwaje, hatuwezi kujua ya ndani, lakini kitendo cha kumtoa Anjella pale aliyopo akamleta kwa Watanzania kwamba yes, kwamba kwa yani unajua mtu unampa jembe kalime, sio unampa hela au unampa mavuno ye.
Akamleta hapa. Yeye hilo jambo kubwa amefanya. Hilo tunamshukuru. Tunamshukuru.
Kwa hapo jamani, Harmonize mnyonge mnyongeni.
Lakini Harmonize naye akiwa anaahidi swala la ugonjwa sio swala la kuanza kusema kwamba unapiga piga kona kona vyenga vyenga. Yaani usilete usanii.
Ndio maana nikasema inawezekana kulikuwa kuna vitu. Mara mwisho mka Anjella alishawahi kuulizwa akasemaga kwamba ugonjwa wake ulidumu muda mrefu sana. Kwa hiyo sio ugonjwa ambao leo unaweza kwenda hospitali na leo ukaisha.
Unaweza kutoka haraka haraka. Alisema atampeleka India, hakumpeleka lakini.
Yes. Kwa hiyo ni mipango ya Mungu. Unajua Mungu saa zingine anakuweka step fulani, you never know. Anjella anaweza akapata mtu akampeleka. Sasa hivi Anjella anajulikana.
Kweli.
Tofauti na kule alikomtoa. Ana maisha ambayo ni tofauti, inawezekana hata kama hana kipato kikubwa sana, lakini ana jina ambalo leo Anjella anaweza kwenye page yake akasema jamani, mimi nimetaka kwenda India na gharama yangu ni shilingi milioni 5.
Lakini
Mfano, watu wakapambana wakaenda.
na akaenda.
Tofauti na ukiwa hauna kabisa na ukiwa nacho kidogo afadhali. Jamani, tumshukuruni Konde Gang pamoja na matatizo yote, pamoja na Mambo yake na drama drama zake, lakini ana kamoyo kake fulani, yani tusimlaumu sana, ana kamoyo kake fulani, hata mbinguni anawezekana akawa na kanafasi kake.
Amefanya kitu kikubwa sana.
So kila mtu ambaye ana moyo wa kumsaidia mtu. Watu wengi wana uwezo, watu wengi wana hela, lakini kitendo cha kusema dada njoo nikusaidie hapa, jamani, tushukuruni kwa kila jambo.
Matukio ambayo yametokea kwa wasanii hivi sasa. Bwana, penzi la Diva the Boss, the Billion Voice wa Lavidavi na yule bebi wake Abdul Razak, kama nitakuwa sijakosea jina kulitaja vizuri, Mange Kimambi,
Mtaani huko, mtaani Insta wanamuitaga mganga.
mganga wa Diva. Bwana, penzi limefika mwisho na wameachana, na nasikia sasa hivi Dolvani ndo anataka kumrithi mganga wa Diva.
Dulvani sina miaka kama 20 something hivi, kuna siku aliongea.
Hiyo haijalishi, haijalishi umri is just a number. Hayo ni mapenzi, yaani inapoonekana watu wawili wanapendana, haijalishi.
Tatizo inatokana ni kwa dada au kwa mganga wetu?
Bwana, mimi katika kitu ambacho nilifurahi kuwaona, kumuona kwanza Diva ameolewa. Unajua Diva amesimangwa sana, wewe hutopata kuoa, una mashauri, unafanya. Diva akwambia mimi siwezi kupenda mwanamume ambaye hajui Kiingereza.
Mimi nadhani na yule kaka waliendana. Mimi nadhani yule, yes.
Watu wakaanza kumtukana sana, mimi mahari yangu bilioni 2, bilioni 1, watu wakamtukana milioni 500.
Milioni 5 nakumbuka, milioni 500 ya.
Yaani akawa ana maneno ambayo watu wengi wanasema Diva toka yule, lakini Abdul Razak akasema yote sijali, naenda kumuoa. Alafu mimi nilichopenda Abdul Razak ni mtu ambaye anajua kukea. Yaani kwa vile video alikuwa anatuonyesha, anajua kukea, anajua kuhandle. Alafu Diva anajua mapenzi. Ukimwangalia kwenye Lavidavi anajua.
Anajua mapenzi, anajua kuongea kwa mapenzi jamani.
Hiyo ni moja ya kwamba ni sign kwamba anajua. Sasa wewe kuongea uongei, vitendo una.
Alikudanganya nani wewe?
Sasa unategemeaje? Utajua kama unajua?
Mandonga. Kwa Mandonga, tukazi.
Maondo mandonga mtu kazi. Kwa hiyo Diva, yani unaweza ukasema, huwezi ukasema Diva hajui mapenzi wakati ukimsikiliza kwenye Lavidavi unaelewa.
Watu wana Google. Unajua kama watu wana Google point siku hizi au?
Hapana, lakini the way anaipresent, the way anavyoisema, the way anavyokuadvise.
Kuna kitu ambacho maisha ya ndoa tofauti na maisha ya kwenye mtandao, au maisha ya ndoa tofauti na maisha ya kwenye redio ambao unaona mimi naongelea kipindi cha Malavidavi, ukadhani basi mimi ndani ndo naishi vile.
Kweli.
Sawa eh? Maisha ya ndoa tofauti na maisha ya Lavidavi. Kwa hiyo usiishi kwa kufeki. Mule jamani, huko saa nyingine jamani, mnaotuona sisi huko kwenye TV, mnatuona tunakuja kuwachukulia story mitaani, tunawatangazia.
Yeah.
Yale sio maisha yetu, tuna maisha yetu mengine tofauti, sawa? Kwa hiyo Abdulrazaki sijui huyo bro naye pia na maisha yake ya mtandaoni alikuwa anaonekana ni mtu ambaye anaongea sana mambo ya mahusiano, kama jamaa fulani yuko romantic, anajua kuhandle, lakini mkikaa sehemu moja ndo mnajua kwamba ni paukwa na pakawa.
Kweli. Anamhendo mwanamke.
Tofauti.
Yaani kwamba mganga hajigangi.
Mganga hajigangi. Kwa hiyo mahusiano yao mwaka 2023 yameingia kwamba hakuna tena ndoa. Ndoa yao wamefunga mwaka jana 2022. Alafu na kitu kimoja mimi nakiona. Unajua mimi ningekuwa ni na uwezo wa kumfikia Diamond, ningekuwa namwambia mazawadi anayotoa makubwa makubwa katika harusi haya hawa ya hawa ndugu zake haya.
Kwenye maharusi ambazo hazina mwelekeo
Mimi naomba angekuwa anasema hivi, jamani, ikifika anniversary ya ndoa yenu ya miaka 2 au ya mwaka mmoja, mimi ndo mniambie zawadi yangu nitawapa.
ndo utoe.
Kwa sababu kuna saa zingine mimi nahisi kama wanataka wana panic kuoana ili ule mzee saa zingine achomoage mpunga. Nao saa zingine kuzipataga hela milioni 50, milioni 25, sio rahisi sana kwao pia, naweza nikasema hivyo. Lakini bosi akija pale anakuambia sisi nimekupa kiwanja, sisi nimekupa nini, nimekupa nini, unapata. Hata mwingine ambaye yuko kwenye ndani mle W Wasafi au Wasafi TV anatamani kwamba na mimi kesho sijui niolewe kulaleki nipate kile kiwanja. Mimi nadhani kaka yangu Diamond ungekuwa jirani yetu. Unajua jirani yetu huyo? Diamond jirani yetu. Jirani yetu. Mimi natamani sana hao ambao wanakuwa kwako wanakuangusha sana. Dada yake nakumbuka alisemaga ameolewa akatoaga zile za kutosha tu. Yule dada yetu mwingine mwandishi wa habari aliyotuwakilisha naye kaka yetu alitoa nyingi tu, hola. Huyu naye pia hola. Bro, achana nao watu wasikuumize kichwa. Wanatumalizia hela zetu. Sisi kama majirani tumeamua hatutoi tena. Tukifika anniversary ndio huo unatoa michango.
Kwa hiyo umetetea jirani yako.
Tumemtetea jirani yetu.
Sawa, kwenye hilo sakata bwana, mimi Diva sina la kuongea sana kwa sababu mimi nilikuwa naona wote mafundi. Sasa kama watu hivi mapenzi yanahitaji nini?
Eti wote mafundi.
Mbona kila mtu yanamtesa? Yaani sio mchungaji, unasikia kuna mchungaji kafumaniwa, si mchungaji kafanyaje na yaani hakuna siku umewahi kuona watu wetu wanaishi vizuri kwenye mahusiano. Lakini sasa hivi kuna couple ambayo tunaifuatilia ni nzuri, ambao nawaelewa sana kama Billnass na Nandy.
Sijui kama kutakuja kutokea Billnass na Nandy wameachana.
Pale hakuna drama, pale wanapendana.
Hii dunia sijui itakuwa inataka mapenzi, sijui atakuwa anataka nini kwenye hii dunia.
Yeah.
Kuna kitu atakuwa anataka.
Kipindi hiki ambacho kitakupa fursa kuweza kujua mambo mengi sana ya wasanii yanayotokea ndani ya Tanzania, hasa hasa hata nje ya Tanzania. Tukiyapata tutakuja kudiscuss na nyewe umbea. Kikubwa tu ni kutaka kushauriana. Sisi na Wasoma Comment, chama cha Wasoma Comment Tanzania. Niko na Carrymastory mwenyekiti, lakini mimi ni katibu wa chama cha Wasoma Comment Tanzania.
Yeah.
Naitwa JC au mtoto wa taifa. Tuna story nyingine.
Asante mtoto wa taifa. Jamani, huu mwaka 2023, wewe hapo ulipo mpenzi mtazamaji, umeupokeaje? Yes, Jay. Umeupokeaje huu mwaka?
Mwaka 2023, mwaka ambao ni tasa. Unajua tatu waga igawanyikaje?
Watu wanasema huu mwaka mimi naujua, ule mwaka tushai kuona mahali.
Inagawanyika na kubaki. Nishai kuona.
Kwa sababu matukio yaliyotokea ni matukio yamekuja na kasi.
Yes. Na kalenda wanasema zinafanana mwaka 2017 na kalenda mwaka huu ni kalenda 17.
2017, 2015 au?
Kama nitakuwa nimesema vibaya utatuandikia hapo chini ni kalenda ya mwaka gani. Yeah, inalingana na huu.
Sasa